Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza. Na mtazamaji wa Busanji TV, Mungu kwanza. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa baraka zake nyingi, lakini pia ninaendelea kubarikiwa sana na vijana Tanzania ambao wanaendelea kumtukuza Bwana. Na hapa unapoona nimekutana na baadhi ya vijana ambao wameamua kuwekeza maisha yao kwa Kristo. Wewe unaitwa nani bwana?
Kwa majina naitwa Zakaria Edward John Busanji. Ni kijana ambaye nimeamua kumtumikia Mungu kwa sababu kwa Mungu kuna faida.
Ndio. Unatokea wapi?
Natokea Mahaha, Magu, Mwanza.
Ndio. Okay, ni kipi unachobarikiwa sana wewe ndani ya kanisa kumtumikia Bwana?
Kumtumikia Bwana kuna baraka. Tunaziona kwa macho, baraka za kiroho, baraka za kimwili. Mungu anaendelea kututendea kwa sababu hata uhai tulio nao ni tunapewa na Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo kumtumikia Mungu kuna faida kubwa sana.
Wewe unapendelea sana hasa nini kanisani, yani kama kijana?
Kanisani napendelea neno la Mungu, sifa na hata matoleo.
Asante sana. Naitwa Zakaria huyo sifa na hata matoleo. Niko tena na kijana mwingine. Unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Johnson Pascal Filimoni. Ni muumini wa kanisa la AICT Mahaha, lakini pia ni mtumishi wa Mungu, natumika kwa njia ya uimbaji.
Yes.
Ni mwimbaji, naimba kwaya vijana. Nipo nimejikabidhi mbele za Mungu kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kulitangaza neno lake kwa njia ya uimbaji.
Ndio. Ya wewe kati ya nafasi hizi tatu, mahubiri, sifa pamoja na kwaya, kipi ambacho kina touch moyo wako?
Yaani kiufupi, kwa hizo ni ibada takatifu. Kama ni mtu mtakatifu umejikabidhi mbele za Mungu, umemwamini Mungu, ya kupasa vitu vyote uvishike, uwe navyo.
Ndio. Wanasema vijana maji ya moto. Oh, wewe kama kijana bwana, hebu tuambie kwanza jina lako unaitwa nani?
Naitwa Elisha Moses, ni muumini wa kanisa la AICT Mahaha. Niko mahali hapa namtumikia Mungu.
Kuna vijana bwana wako mtaani wanasema bwana unakula ujana kwanza kwa Yesu uzeeni. Vipi bwana, unaiteteaje hiyo kauli sasa?
Kauli hiyo mimi naipinga kwa sababu hata Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri kwamba mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako kabla siku mbaya zijaje. Kwa hiyo nawashauri tuungane tumtumikie Mungu kabla siku mbaya zile ambazo Mhubiri alizisema hazijafika. Kwa hiyo ni vyema tukaingia katika kundi la Bwana tukamtumikia kwa sababu sisi ndio vijana wenye nguvu.
Wewe una kipaji gani kanisani?
Mimi ni mwimbaji, namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Mwimbaji kwaya au upande wa praise?
Moyo wangu sana navutiwa kwenye upande wa praise, ila pamoja na kwaya namtumikia Mungu.
Hey, bwana kuna kawimbo kale bwana, hebu tupige hapo kidogo. Moyo wangu
Wangu hauwezi kukusifu kweli,
Ila sifa zangu hizi Bwana zikubali,
Moyo wangu,
moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali.
Ni vijana kutoka AICT Tanzania hapa, nazungumza kutoka Mahaha Ndagalu, pasoleti hii ya Mahaha. Ni baadhi tu ya vijana ambao basi wanapenda kumtumikia Bwana. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Eva Bikaeli.
Ya, Eva, hebu tuambie kwa nini bwana unapenda kumtumikia Mungu? Kipi ambacho kinakubariki sana?
Napenda kumtumikia Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyeniumba.
Ukiambiwa sasa pengine uwatie moyo watu watatu wanne, wa kwanza ni nani?
Wa kwanza ni babangu na wa pili ni mamangu.
Ndio. Wa kwanza ni baba yake, wa pili ni mama yake. Wewe unaitwa nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Naomi Charles Clay.
Naomi Charles. Una miaka mingapi sasa unasali wewe?
Kwa sasa nina miaka 18 na sali.
Unasali. Pengine tueleze tu faida moja ya tangu umeanza kusali ni ipi?
Nilipoanza kusali, faida ya kwanza nilimjua Mungu. Faida ya kwanza ni kumjua Mungu na kumtumikia katika roho na kweli.
Ya pili.
Ya pili ni kutumika katika hekalu lake takatifu.
Ya tatu mimi namuongezea kufahamiana na watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaitwa nani? Jacqueline. Jina lenyewe tu linatisha. Jacqueline. Jacqueline, wewe unapenda nini hasa hasa kanisani kati ya mahubiri, uimbaji na nini?
Napenda uimbaji na nini?
Uimbaji na unaimba? Haimbi, anapenda uimbaji ila haimbi.
Amina.
Wewe unaitwa nani? Sogea hapa.
Naitwa Veronica Mark.
Veronica, wewe unaimba kwaya?
Mimi waga siimbi, lakini napenda wanavyoimba.
Yeye anapenda wanavyoimba, yani yeye anajua kuimba kimoyomoyo. Ubarikiwe sana. Salamu zako kwa watu wawili.
Kwa babangu na mamangu.
Kwa baba yake na mama yake. Unasoma?
Ndio.
Darasa ngapi?
Form 2.
Form 2. Usiseme hata mwalimu mmoja anayekufundisha hisabati ni mwalimu nani?
Mwalimu Butondo.
Mwalimu Butondo, unasalimiwa sana na mwanafunzi wako. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe unaitwa nani?
Betsheba.
Betisheba, Betisheba. Betisheba, wewe unaonekana vile mtoto wa mchungaji, maana sura hizi. Wewe ni mtoto wa mchungaji?
Ndio.
Ya, wewe mtoto wa mchungaji. Unajisikiaje kuwa mtoto wa mchungaji?
Najisikia vizuri sana kwa sababu ukiwa mtoto wa mchungaji unakuwa unajua mambo mengi.
Ndio. Kwa mfano la kwanza,
Mfano mtu anakosea afu anasimamishwa, unagundua kwamba hili kumbe ni kosa.
La pili, naletewa mpunga mwingi nyumbani. Asante sana mtazamaji wa Busanji TV. Tuko njoo, wewe unaitwa njoo, sogea hapa. Aka katoto kenyewe kanaogopa kuzunguka. Hapa kati yetu nani ni mwimbaji? Wewe. Wewe unaimba kwaya au praise?
Naimba kwaya.
Kwaya. Na wewe?
Mwimbaji.
Mwimbaji kwaya au praise? Zote. Hebu tupigieni kabeti kamoja tu. Kamoja tu. Nimesikia mtazamaji wa Busanji TV wanaimba usishangae nini dili letu. Hebu tupigie hiyo beti moja tu, dakika moja. 3 2 twende.
Usishangae, hii ni jadi yetu tangu misingi ya ulimwengu kuumbwa, kuumbwa. Usishangae, hii ni jadi yetu tangu misingi ya ulimwengu kuumbwa, kuumbwa. Hata mimi na wewe kuumbwa, tumepewa jukumu la kumtukuza Muumbaji.
Haya, tuimbe wote sasa.
Hata mimi na wewe kuumbwa, tumepewa jukumu la kumtukuza Muumbaji wetu.
Ndio maana nini. Asante sana mtazamaji wa Busanji TV. Tuko na vijana Tanzania. Vijana Tanzania. Mimi sijui huko kwenu vijana wakoje na wameamkaje kwa ajili ya kazi za kumtumikia Mungu. Lakini nimekuwa na vijana hapa Pastoreti ya Mahaha Ndagalu, Diocese ya Mwanza. Niite Busanji wa Busanji TV. Mungu
kwanza.
Barikiwe sana. Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza.